K the Supernatural Voice hii hapa, sauti the Viper, MAPI DJ wa Magic Voice. Ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia na 713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea Magic Voice. Twende katika sehemu ya 9 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Well,
Burası mı lan? Yanlış cami olmasın?
ulisema napatikana hapa, si ndio eh?
Nerededir?
Ulisema naitwa mwalimu.
Camidedir abi.
Sen ne duruyorsun oğlum orada?
Ulisema nampata hapa msikitini, si ndio?
Bizim abdesti adamı günah.
Nenda kamwite. Sisi hatuwezi kuingia msikitini na kutenda dhambi. Ilibidi Yashar aende, lakini alisita akarudi tena.
Abi.
Ha.
Akamwambia, lakini kaka, unajua hataki kuleta usumbufu hapa.
Benim de abdestim yok.
Oğlum.
Sikiliza mwanangu.
Madem hocalara
Wewe ulimpa promise huyo mwalimu wako.
abdestsiz de gezme.
Akakupa maneno matamu mpaka ukaacha kazi yetu. Kwa hiyo nenda kamwite, nimekwambia.
Mal ya.
Bas, Yashar ilibidi aende pale msikitini. Kagonga hodi. Kutikisa msikiti ulikuwa umefungwa. Yashar akarudi kwa pilot, Bwana Suleiman.
Kapalı abi.
Akaambia msikiti umefungwa.
Kapalı ya.
Umefungwa?
Cami kapalı olur mu lan?
Unawezaje msikiti ukawa unafungwa bwana?
Ki pilot. Ulan bir şeyi de bir şeyi de bir.
Eti Vedat, msikiti unaweza kufungwa? Mimi sijui pilot. Basi jua hata chochote, mbona kila kitu wewe hujui tu?
Yaşar değil mi?
Huyu si Yashar wetu huyu. Mzee Ilhan aliweza kufika hapa, baba yake na Duygu.
C'ye baktık ya.
Akamwambia vipi, unataka nini? Namwangalia Ticha Ali. Lakini pilot avangalia kwenye gari vizuri, alimuona Duygu. Akawa ameduaa yani. Anastajabu kumuona mrembo ndani ya gari.
Bu saatte camide ne işi olsun oğlum? Yatsı okur.
Utampataje mwalimu Ali muda huu jamani? Yashar, nakuwa kama hujui bwana.
Ne zaman gelir?
Lini atakuja?
Sabah namazına gelir.
Hawezi kuja saizi, labda kwenye swala alfajiri anaweza akaja, lakini sio saizi.
İmamın dükkanı.
Baada ya swala alfajiri anaenda store.
İmamı?
Atakuwa na store. Huyu si mtunza msikiti hapa.
Bu caminin
Nani amekwambia?
Siz Ali Hoca'yı cami
Ina maana amekwambia kwamba Ali ni mtunza msikiti?
değil.
Au sio?
Yaşar sen söylemedin.
Yashar hajawaambia kitu chochote kuhusu Ali? Yashar waambia bwana.
Hadi bakalım hayırlı geceler.
Mwe na usiku mwema. Basi mzee Ihlan aliweza kufunga vioo vya gari akiondoka na binti yake Duygu pamoja na mke wake Meral. Pilot kama kamuelewa Duygu hivi. Okay, ndani ya gari Duygu pamoja na wazazi wake.
Nasıl arkadaşlarım?
Simuona rafiki zake jinsi walivyokuwa.
Arkadaşlar olduğunu nereden
Kwani wewe umejuaje kama rafiki zake? Rafiki zake hata hawajui Ali wanampata wapi?
çıkarmıyorlar?
Mbona mfikiria vibaya sana?
Meral sen bu
Kwani huyu Ali amekufanyia nini mke wangu? Mbona unamuelewa vibaya sana?
Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi İlhan?
Kila mtu Ali Ali. Hata wewe uelewi pia.
Anlamıyorum.
Shida kwamba hujui kitu. Huna unachokijua wewe.
Yaşar.
Yashar, sikiliza.
Ben sana şimdi ne yapayım Yaşar?
Umenitoa huko umenileta mpaka hapa.
Hazır gelmişken Yaşar.
Alafu mtu mwenyewe hatujamuona. Nikufanye nini wewe? Au nikubamize kwenye haya mawe?
Bilmiyordum.
Lakini mimi nilijua kwamba tutampata hapa msikitini na kuahidi.
Bütün mahalle hocam der.
Yeye ni mtu wa dini sana na muda wote anakuwa msikitini.
Uğraşıyoruz ki pilot.
Lakini pilot, kwa nini tunajisumbua?
Gidip kal.
Tutafute address ya huyo mtu, tuelekeze nyumbani kwake wapi tukamchomoe.
Git. Evde bak ne oğlum?
Unasemaje wewe? Yaani tukamchukue mwalimu nyumbani kwake. Nani anataka kwenda jehanamu?
Sokmaya niyetim yok.
Yeye ni mtu wa dini bwana.
Daha sonra geleceğiz.
Tutakuja muda mwingine, tutazungumza naye mazungumzo mazuri zaidi.
Güzel konuşup ticaretimize engel olur.
Tumuulize kwa nini anaingilia kwenye biashara zetu.
Malını biz zorla mı satıyoruz?
Sisi tunauza bidhaa zetu na hatumlazimishi mtu anunue.
Alır isteyen diyeceğiz.
Kama mtu ananunua anunue, asiyenunua aache.
Diyeceğiz.
Hana haja kuwasumbua vijana wangu. Si ndio Yashar?
Tamam. Ne saygımız var.
Tunampa heshima na inabidi atuheshimu pia.
Ama kimse
Lakini sitamwacha yeyote ambaye anacheza na ndoto zangu.
oynayamaz.
Sitakubali. Elewa hilo Yashar.
Vedat.
Vedat. Si ndio Vedat? Twenzetu. Wakawa wanaelekea kwenye gari. Wamemkosa Ticha Ali. Wewe unaenda wapi sasa?
Nereye lan?
Mimi na tushamalizana na biashara. Kwa hiyo potea.
Yürü lan.
Achana sisi. Wewe kwa Muislamu bwana, nenda huko.
Bir sürü insan var.
Mtaani kwa kina Duygu.
Sevgilisi.
Amesema unasikia kuna msichana mgeni amekimbilia hapa, alafu ana boyfriend hivi. Walijaa watu wengi sana kumtafuta. Mama Chaumbea Meral akawa anashuka naye.
Meral duydun mu?
Meral, hivi umesikia kwamba inashukiwa kwamba kuna binti yupo katika nyumba ya Mwalimu Ali?
Ali Hoca'nın evinin orada bir kızı. Ha. Duydum duydum.
Nimesikia.
Kahvere de onun evinde çık.
Tuombe tu Mungu huyo msichana asitoke kwenye ile nyumba mpaka polisi watakapokuja.
Kimin evinden çıkmasın?
Nyumba ipi? Duygu ilibidi amuwai kwa sababu anamjua mama yake ni mlopokaji. Nyumba mama, twende bwana.
Hadi. Tamam tamam geldim.
Twende.
Ben
Basi sawa, nitakuja kuambia siku nyingine baadaye, sawa eh? Jioni njema.
Gece gece ayıp.
Mama, mbona huoni aibu lakini unafanya nini? Kwani mimi nimesema nini? Okay, tunataka tukio moja.
Gelip seni alacağım.
Hii ni ndoto ambayo alikuwa anaota Bwana Ali. Alikuwa anaota ndoto ambayo yuko na mwanae.
Yatıp kalkacağız, yatıp kalkacağız.
Anamwambia utalala, utaamka, baadaye tutaungana tena. Cha msingi nenda kamsalimie bibi. Sawa mwanangu?
Yok.
Sawa, lakini usimsumbue bibi pia, si unajua mtu mwenyewe ashazeeka. Poa baba, hamna shida. Nakupenda mwanangu. We ni mzuri sana. Basi aliingia kwenye gari.
Dikkatli kullan.
Rustem, kuwa mwangalifu sana.
Tamam.
Hız yapma bak lütfen.
Merak.
Usiendeshe gari, nitakuja kuendesha mimi. Usijali.
Gel bakalım bir daha sarılayım.
Njoo nikukumbatie mwanangu. Mwah!
Oğlum.
Vizuri sana.
Hadi bakalım.
Come on. Ingia kwenye gari basi. Baba, midoli yangu.
Yok.
Nitaenda kuchukua. Hapana. Wewe washa gari, mimi nitaenda kuchukua hiyo midoli.
Geliyorum.
Okay, Ali ilibidi aingie ndani kwenda kumchukulia midoli ya mwanae, huku akimwamuru dereva wake aanze kuwasha gari. Dereva aliingia ndani ya gari, Ali akawa akitoka na ile midoli. Lakini wakati anakaribia, gari iliweza kulipuka. Woo! Hakuna kilichobakia nakwambia. Alitupwa mbali sana. Anakoa. Bahati nzuri kwake kwamba moto kumfikia sawa sawa. Lakini alivyotazama vizuri, gari ilikuwa imeshalipuka. Mwanaume alipiga kelele. Mwanae amefariki. Amelipuka pamoja na dereva wake. Haamini anachokiona. Lakini ilikuwa ni kumbukumbu ambayo inamjia katika njozi. Anasema tu hapana. Hapana. Sevda za kusikia hizo kelele. Ilibidi atoke spidi. Nini kinatokea tena? Hapana. Hapana.
Hocam?
Mwalimu. Ilibidi awashe taa.
Hocam.
Mwalimu.
Hocam.
Mwalimu.
Hocam.
Mwalimu.
Hocam.
Mwalimu. Ndani anaona anamkumbatia mwanae. Usiondoke! Akainuka na kumkumbatia Sevda. Lakini akaja kujishtukia baadaye kwamba aliyemkumbatia si mwanae bali alikuwa ni Sevda. Alimwambia sorry, samani. Sikukusudia kufanya hivi. Okay, ngoja nikakuchukulie maji basi. Zinaitwa ndoto za alfajiri. Sevda aweza kuleta maji.
Buyurun hocam.
Tafadhali chukua hii mwalimu.
Siz de bizim gibi...
Naomba mwalimu, na wewe pia huwa unakuaga na ndoto za usiku kama sisi? Lakini Ali hakujibu chochote.
Namaz vakti.
Akiangalia saa tayari ilikuwa ni alfajiri. Alisema ni muda wa swala saizi. Aliamka lengo akatia uzu aweze kuswali swala alfajiri. Sevda akiwa anashangaa, huyu mtu ana nini? Mbona anaonekana kama vile ana siri nzito sana.
Gizemli bir adam.
Anaonekana ni mtu asili sana. Okay, hili ni jiji la Istanbul nchini Uturuki. Sevda kuangalia nje anaona wale walinzi wa bwana Uygar wameondoka. Angalia pande zote za nyumba, hakuweza kuwaona. Hivyo alisema, mwalimu, naona wameshaondoka.
Gitmişler.
Hocam.
Mwalimu
Uyuyor herhalde.
atakuwa amelala. Ana furaha baada ya kuona kwamba watu ambao walikuwa wanamsubiria wameondoka. Alivua zile nguo na kuvaa nguo zake ambazo alikuwa amekuja nazo, lakini alipoingia katika chumba cha Ali hakuwepo. Chumba kilikuwa ni empty. Sasa huyu ameenda wapi? Alivyoangalia chini aliweza kuiona ile water ball ambayo alikuwa ameivunja jana usiku.
Kardeşimi
Anakumbuka maneno ya Ali kwamba nilitegemea siku moja nitakuja kumpata mdogo wangu kwa kupitia water ball hii.
ama inan benimki.
Ilikuwa ni tumaini langu pekee.
Onu bulduğumda
Kama ningekuwa nimempata, basi ningemwonyesha hiyo water ball na ningemwambia kwamba unakumbuka hii alikuwa ametugawia mama.
anneme ben senin kardeşin.
Mimi ni kaka yako Ali.
Her şey için çok teşekkür.
Aliandika ujumbe kwamba asante kwa kila kitu.
Benim duam kabul olmaz.
Maombi yangu yanaweza sikubaliwe na Allah, lakini Mwenyezi Mungu akulinde, awe na wewe. Aliweza kuiunga ile water ball kwa kutumia super glue. Baada ya hapo akaamua kutoka nje. Lakini ile anatoka tu, kumbe jamaa hawajaondoka bwana. Kamata wewe, subiri wewe. Usikimbie. Wakazuia mlango. Tulia wewe. Kamata. Kanyaga kisigino. Shika vizuri. Wakampulizia madawa yale kwa kutumia kitambaa. Muda huo mwamba anaingia. Aha. Tuone balala Ali sasa. Mbuzi ameingia ndani ya zizi. Na simba ndo huyo kaingia. Balala Ali hatujaliona eh. Linaanzia hapa bana. Kwanza kaweka vitu pembeni. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 6 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Na hii hapa sote The Viper MAPI DJ, The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 10 tuweze kujua nini yale atakachowafanya wale mbuzi wawili walioingia ndani ya zizi.